Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameitaka bodi mpya ya Baraza la Usimamizi la Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii ili kurudisha imani kwa watu juu ya uwepo wa taasisi hiyo baada ya wengi kupoteza imani nayo. Profesa Ndalichako ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua Baraza la Usimamizi la taasisi hiyo, ambapo amebainisha kuwa watu wengi wamekuwa hawana imani na hivyo kusababisha kukosa watu wa kujiunga huko, huku akiwapa kibarua cha kuhakikisha wanamaliza tatizo la watu kutojua kusoma na kuandika. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Profesa Ndalichako amesema kuwa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imepoteza imani kwa Watanzania, jambo ambalo baadhi yao wanaona kama kujiunga huko ni kupoteza muda, kitu kilichosababisha hata wabunge kupendekeza kufutwa kwake, lakini waziri akatetea. Waziri wa Elimu amesema ni jukumu la uongozi kuhakikisha wanadhihirisha umuhimu wao kwa kutenda kazi ipasavyo, kitu kinachosababisha kurejea kwa imani miongoni mwa wananchi juu ya taasisi hiyo.
Bodi mwangalie ni namna gani mnaweza mkafanya kazi yenu na kazi ikaonekana, lakini hamtakii kutumia nguvu kuambia watu mnafanya nini. Watu wataona kazi yenu kutokana na matokeo na matunda ya kazi. Kwa hiyo mwenyekiti, mama yangu Dr. Naomi Katunzi na wajumbe wa bodi, naomba isitokee kwa namna yote watu wanakuwa na mashaka wa kwamba hii taasisi iendelee kuwepo au isiendelee kuwepo.
Kama hiyo haitoshi, Waziri Profesa Ndalichako akasema taasisi hiyo inapaswa kutekeleza lengo la kuanzishwa kwake ambalo ni kusaidia watu wasiojua kusoma na kuandika.
Hatujafanya sensa kwa hivi karibuni, lakini kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 idadi hiyo ilikuwa ni asilimia 22 ya wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo naomba sana mweke mikakati ili katika sensa nyingine basi mimi natarajia kiwango hiki kipungue, kwa sababu hiyo idadi ya mwaka 2012 ilikuwa ni idadi kubwa, asilimia 22.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Kasimu Nihuka akaweka bayana changamoto zinazowakabili, huku mwenyekiti wa bodi akaainisha namna ambavyo wamejipanga.
Ni ufinyu wa budget katika kuweza kutekeleza majukumu ya taasisi, na changamoto ya tatu ni upungufu wa wafanyakazi. Hivi sasa taasisi yetu kama nilivyosema ina wafanyakazi 252 na ina upungufu wa wafanyakazi 53. Tuliomba kibali cha kupata wafanyakazi 44, tulipewa 4, tunasubiri vibali vya wafanyakazi 40, lakini upungufu halisi ni wafanyakazi 53.
Umetutetea, umetupigia debe kula na kusikia kabisa kusema kwa dhati, ukatoa malengo yetu ya taasisi hii. Sasa bodi tumepewa changamoto. Kwa hiyo aliyosema ni mengi, mwenyewe sio kuyarudia.
Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ilianzishwa kwa sheria namba 12 ya mwaka 1975 ikiwa na lengo la kuwasaidia watu kupata elimu na uelewa juu ya kusoma na kuandika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.